Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka niwafundishe juu ya Injili ya Yesu Kristo, na ni jibu ambalo tutalitoa kwa Yesu mwenyewe. Topic ya leo au mafundisho ya leo tunaenda kuangalia, je, ni halali kuvunja ndoa? Na je, ni sababu gani ambayo inaweza iruhusiwe na Mungu hata kama ndoa ivunjike? Ukijua siri hii, ina maana itakusaidia ili usije ukafanya mistake kwenye mahusiano yako, baadaye ukaja ukakosa ufalme wa mbinguni na kumpoteza Yesu ambaye upo mnamtafuta kwenye maisha yako. Kusoma kitabu cha Mathayo 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, nataka nikuoneshe ni mambo gani na injili ipi ya Yesu ambayo alitufundisha ili tujue vizuri namna ya kutawala ndoa zetu, lakini pia namna ya kuweza kuishi maisha ya amani na furaha kwenye mahusiano. Anakuambia hivi kwamba ikiwa Yesu alipomaliza maneno hayo, Mathayo 19:1 mpaka 9, anakuambia ikiwa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Jordan. Makutano mengi wakamfuata akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mme na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Mstari wa 7, wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? 8 akasema, akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo jibu, hutakiwi kumwacha mke wako au mume wako. Sababu pekee ambayo inaweza kukufanya umwache mke wako au mume wako au mvunje ndoa, uasherati. Lakini tofauti na hapo, kwa sababu nyingine yoyote unaruhusiwa moja kwa moja kusameheana. Ndio maana maandiko anasema, maandiko yameweka wazi. Maandiko akasema kwamba atendaye dhambi ya uasherati au uzinzi afanya dhambi juu ya mwili wake, kwa sababu ni hekalu la Mungu, na hapo Mungu atakuruhusu uachane na yule mtu. Lakini tofauti na hapo, ina maana Yesu alitoa msimamo na kukanseli kila torati ya Musa juu ya taraka, bali talaka inaweza itolewe kama kuna dhambi ya uasherati. Mwenzi wako umemkuta anazini na mtu mwingine, hapo ni rahisi na haina tatizo kupeana taraka. Lakini tofauti na hapo, hutakiwi kuachana na mwenzi wako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nataka nikufundishe Injili na maelekezo ya Yesu. Kumbuka sisi hapa duniani, sura, mwongozo, mwelekeo na Injili tunayotakiwa tuijue, tuielewe, itusaidie ili tusije tukapoteza ile safari yetu ya mbinguni ni Yesu Kristo. Lakini matokeo na mafanikio yote unayoyataka hapa duniani, lazima Yesu ndo jibu pekee. Kwa hiyo ninapokufundisha hivi, ukasikiliza, ukajifunza, ukikaa kwenye mafundisho, utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Lakini pia ndoa yoyote ambapo upendo umepungua na baraka huondoka. Mungu ni upendo na baraka za Mungu zimebebwa na upendo. Ndio maana amri kuu mbili ambazo Yesu alitoa ni kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote na fahamu zako zote, lakini pia kumpenda jirani yako kama nafsi yako bila kujali ni mbaya au ni mzuri kwako. Ukizingatia haya nayoyafundisha leo, na kupa hakika Yesu Ataanza kuweka makazi kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.